Alaikum. Karibuni kwenye kipindi hichi cha Friends of Aroma of Zanzibar, yani marafiki wa Aroma of Zanzibar. Leo naleta yani subject mpya mpya, lakini inaendelea na mambo ya kupika yani, lakini hatutozungumza kuhusu chakula. Leo nataka kuzungumza kuhusu kupanga meza na baadaye tutazungumza kupamba meza. Okay? Na kwa nini muhimu kupanga meza? Ni muhimu kwangu mimi kwa sababu sisi wanawake sana tunatumia muda mrefu sana jikoni kupika. Yani utamkuta mtu yuko jikoni masaa 3 anapika, alafu chakula kinakuja tu kinabwagwa tu hapo juu ya meza, kama unatumia meza kinawekwa tu bila mpango, kama kitatiwa kwenye hotpot au kitatiwa kwenye wengine kama sufuria hapo hapo. To me really doesn't make sense. Yani unachukua muda mrefu kupika, lakini chukua muda zaidi kidogo kuongeza ili kile chakula chako ukieke kipendeze, yani ukienjoy yani. Na sio lazima mpaka uwe na mgeni. Ukiwa mwenyewe tu nyumbani na family yako, lazima na family yako pia wa enjoy vile vitu, visiwe vinafanywa mgeni akija. Kama huna mgeni kama mie, ndo utakuwa we maisha yako hupangi meza yako wala upambe meza yako. No, you have to make your family feel special because they are a part of you. They are the ones who give you the support. Kupamba meza yako, once a week, Jumapili, Jumamosi, whatever the day ile ilokuwa special kwako wewe, kwa sababu family kwangu mimi ni kitu important sana. Kwa hivyo wale family members wako lazima wafanye wahisi na wao wako important, na sio lazima mpaka umeolewa ndio ufanye kitu kama hicho. La, unaweza kufanya nyumbani kwako kama una wazee wako, wajomba zako, yoyote unaishi naye. Okay? Na sio mpaka lazima uwe wewe ndio ulopika. Kama mwenzako kapika, wewe njoo panga meza, fanya meza yenu ipendeze, kwa sababu wakati wa kula as a family, mkila pamoja, mnakuwa mna create ile bond, mapenzi yenu yanazidi. Na basi kwa nini kwa pale unapozidisha ile mapenzi as a family, kwa nini huifanye ile meza yako ikapendeza? Mtu akatamani akaja akaona, oh mashallah, leo mke wangu leo ka, na isiwe kitu kama once in a while, ni kitu ambacho wao wamekizoea ndani ya nyumba. Na akija mgeni, kama unataka kuzidisha utazidisha, kama hutaki kuzidisha utafanya just like that. Anyway, sasa mimi nataka kuonyesheni leo jinsi ya kufold napkins, yani vitambaa kama hivi. Okay, hii ndio mwanzo, step wa mwanzo wa kufanya table setting, na si lazima viwe vyeupe, unaweza kufanya rangi yoyote uliokuwa nayo. Na kama huna vitambaa kama hivi, unaweza kutumia hizi napkins, lakini baadaye nikimaliza somo hili ndo nitaonyesha vipi kutumia hizi za karatasi. Lakini naona kitambaa ni kitu, kitambaa kama hivi na kitambaa cha meza ni kitu si lazima ukanunue ready made. Unaweza kwenda dukani tu mwenyewe ukaona kitambaa kizuri ukakinunua, ukampelekea fundi akakupindia tu pembeni, ukatia size, sijui size gani hivi vinakuja. Naweza kama mtu anataka size nitakuandikia ni size kwenye description box. Au kama una cherehani mwenyewe unaweza kufanya mwenyewe. Kama unafuma unaweza ukatia viji, whatever, jina la nini, initials zile, something like that, nice, something special. Okay, basi wacha tuanze sasa.
Asanteni sana. Kama mnavyoona, tizama ilivyopendeza. Na hujafanya chochote hapo, ni umeweka kitambaa tu chako, umekifunga vizuri, kimependeza. Na kama utapenda utaweka ua. Mimi napenda kuweka maua ya fresh, lakini kwa video nimeweka haya tu ya plastic. Na wakati mwingine nakuwa sina, unajua unakuwa huna nafasi, kwa hivyo nakuwa napenda kuweka maua kama hivi ya plastic ndani ya nyumba ambayo naweza kutumia kwa vitu kama hivi. Na pia kitu kama hichi unaweza kuwafundisha watoto kwa kufanyia ahead of time, sio lazima ufanye siku hiyo hiyo. Na pia kuna design nyingine ambazo nitaleta. Kuna design nyingi sana, zinafika nafikiri 30 au 40, lakini hizi 6 ndio basic. Na kama mtapenda nyingine zaidi mtaniambia, nitakuongezeni. Lakini inshallah nitarudi tena kufundisha kutumia karatasi kwa wale ambao hawana vitambaa, na pia design nyingine za kufanya kwenye gilasi. Mimi nazipenda sana za kwenye gilasi. Na hii ndo favorite sana ninaipenda kwa breakfast, na kitu ambacho watoto tu wanafanya, kitu cha mara moja, sio manake cha kazi kubwa yani. Asanteni sana, inshallah tutaonana tena karibuni kwenye Friends of Aroma of Zanzibar.